Katika kwa uso wake kuanzia
Mambo yote yatakuwa
mambo sawa.
Mambo
Kila kitu sawa.
Mungu kasikia maombi yake Hezekia, akamwambia nabii Isaya, hebu rudi kwake. Mungu kasikia maombi yake Hezekia, akamwambia nabii Isaya, hebu rudi kwake. Mwambie mimi Bwana Mungu wa babako Daudi, nimesikia maombi, nimeyaona machozi. Mwambie mimi Bwana Mungu wa babako Daudi, nimesikia maombi, nimeyaona machozi. Nitaongeza siku zako miaka 15, nitaongeza siku zako miaka 15, nitaongeza siku zako miaka 15.
Ya kwaya Sifa kuweza kutoa wimbo mwingine, na kwaya hii tunaona iko ya sababu sio kuyumba pia weka sadaka zetu kwenye kikapu. Karibu kwaya Sifa.
Tumaini tulilo nalo sisi wateule wa Mungu, mioyo yetu itafurahi siku ya kumlaki Bwana. Tumaini tulilo nalo sisi wateule wa Mungu, mioyo yetu itafurahi siku ya kumlaki Bwana. Siku zetu zikiisha duniani, twaenda kwa Baba sote, Bwana yuaja kutuchukua. Siku zetu zikiisha duniani, twaenda kwa Baba mbinguni. Tujitayarishe sote, Bwana yuaja kutuchukua. Siku ya shangwe kubwa, twalipo hamu sana, thawabu zetu kulingana na matendo yetu. Siku hiyo ya shangwe kubwa, twalipo hamu sana, thawabu zetu kulingana na matendo yetu. Siku zetu zikiisha duniani, twaenda kwa Baba mbinguni. Tujitayarishe sote, Bwana yuaja kutuchukua. Siku zetu zikiisha duniani, twaenda kwa Baba mbinguni. Tujitayarishe sote, Bwana yuaja kutuchukua. Hatukuwa tayari, tutakufa na dhambi zetu. Tumaini litageuka kuwa huzuni kubwa kwetu. Kama hatukuwa tayari, tutakufa na dhambi zetu. Tumaini litageuka kuwa huzuni kubwa kwetu. Siku zetu zikiisha duniani, twaenda kwa Baba mbinguni. Tujitayarishe sote, Bwana yuaja kutuchukua. Siku zetu zikiisha duniani, twaenda kwa Baba mbinguni. Tujitayarishe sote, Bwana yuaja kutuchukua.
Amen. Haleluya. Tunashukuru sana kwa ajili ya matoleo. Tutaweza kuomba kwa ajili ya sadaka ambazo tumezitoa. Tutaalika mchungaji Mlauri ataweza kukaribia na ataweza kupewa kitunga kimoja hapa ili aweze kupaza sauti na kuombea wote ambao wametoa sadaka hizi.
Baba wetu, sifa na heshima yako milele. Uliyekuwa wa kwanza kutoa mwana wako wa pekee, ili baada ya kufa kwa ajili yetu na sisi tulioamini jina lake, baada ya kutuambukiza na upendo wako Bwana wa utoaji, ndio maana tumefika mbele zako tukiwa na sadaka hii, alama ya upendo, sababu hakuna upendo bila kutoa. Asante kwa kuwa tendo hili tumelitenda, sababu wewe ndiye umeunda ndani yetu tendo hili njema, na hatuwezi sifia tendo hili, lakini kile ambacho tunajisifia neema yako iwe juu yetu. Na wewe ndiye unajua na kupokea shukrani. Mwanadamu wengi anaweza shindwa kushukuru, lakini wewe ndiye unajua nini tumetenda, ee Bwana. Asante kwa yote ambayo yametendeka mahali hapa, sababu tulipoanza ibada hii tulikualika, na mpaka sasa tumeendelea tukiona mkono wako kwa juu yetu. Sadaka hii uipokee na furaha, maana na sisi tumeitoa na furaha, na kazi ambayo jamaa hii itaweza kutenda kupitia sadaka hii. Bwana ubarikiwe na wewe. Tuomba neema yako itembee nasi hadi mwisho wa mkutano huu, uwe pekee useme neno la kwanza na la mwisho, tukiomba hivi katika jina kubwa la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Asante sana, tunakaribisha yule ambaye atatoa tangazo kutoka jamaa. Karibu, tunakupa nafasi.
Basi tunashukuru mara tena Mungu ambaye anaendelea kutufariji sote katika kipindi hiki kichungu, na pia tunashukuru kila mmoja wetu ambaye ameweza kutoa muda wake kuja kuomboleza pamoja nasi kama jamaa. Mungu wa baraka azidi kutubariki, amina. Amen. Alafu tangazo ni kwamba tunapotoka mahali hapa tunaelekea Bunyuka. Ni hapo tutaenda kulaza mwili wa mtoto wetu ili aweze kungojea ufufuko kama vile neno la Mungu linatueleza.
Alafu kwa wale ambao wamekuja na gari, turahisishe kuweza kuwachukua watu. Papa Maurice ataweza kuchukua couple ama wazazi, na pia wachungaji wataweza kutembea kwa gari ya Paroisse Francophone, ya Paroisse Matanda, na pia paroisse hii yetu ya Kisesi inakuwa na gari. Wachungaji wataweza kuchukua kutembelea gari hizo mbili, na kila mmoja wetu ambaye amekuja na gari itatusaidia kuweza kuwachukua watu. Tutakaporudi tutaweza kufika tena nyumbani ili tuendelee kufarijiana sote. Tuko tunafuatana na wale ambao wanatokea mkutano kwa kuweza kuleta mwili, na tungali tunafuatilia jambo hili. Mungu azidi kutufariji daima. Amina.
Basi tunashukuru sana. Tuko tunaendelea kufarijiana kwa njia mbalimbali. Tumekuwa na hekima na sifa kwa Bwana. Kwa muda huu utasihi tena hekima mkaribie hapa. Toa nyimbo mbili za faraja sana.
Abachinda usechinywa imachi abachinda usanalechinywa.
Mikononi mwako niwe